Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Okay. Kama tai tai.
Hii ni sehemu ya tatu.
Sasa okay, nachotaka kwa faida yako kasome kuanzia mstari wa kwanza. Tunajua story kuanzia mstari wa 18. Amesimama kwenye mlima na huku kuna manabii wa Baali, alafu yuko yeye, wanaomba wanaomba wanaomba, wanajichana chana, tunajua story kutwa nzima, alafu yeye anakuja kuomba, moto unashuka unateketeza ile sadaka. Hapo anawaambia watu nikamatieni manabii wote wote. Alafu akateremka nao kwenye kijito, akaenda akatikata vichwa wote. One man, one man. Mtu huyo mtu mmoja. Manabii wengi, sio kwa walikuwa ngapi? 400.
400.
Sasa fikiria watu 400 anakata vichwa. Ukiambia tu kuku 400 wachinje. Si umeshaelewa ukubwa wa kazi. Unajua ni vizuri ukatafsiri vizuri.
Yeah.
Watu wanakata vichwa. Watu 400 ameweza. Sura ya 19 mstari wa kwanza kuna mtu mmoja anaitwa Yezebel. Mwanamama mmoja mtaalamu wa kutumia maneno. Ajui hata kuomba, ajui hata anajua kutumia maneno. Akamwambia aki tena ulivyowafanyia. Yaani nisipokukata kichwa miungu alifanyia hivyo na kuzidi. Akatishwa. Ha! Alipotishwa baba akaanza kukimbia. Biblia inasema akaanza kwenda jangwani. Alafu alipoanza kwenda jangwani, yule msaidizi wake, kawaida ya watu wakuu wanatembea na watu. Ukiona viongozi wanatembea na watu usifikiri ni walijifunzia huko kwenye neno la Mungu. Kawaida ya watu wakuu wanatembea na watu. So alikuwa na msaidizi wake. Akamwambia nisubiri hapa. Na hiyo kiitifaki sio sawa sawa. Kwa hiyo akamwambia nisubiri hapa. Yeye akaendelea kwenda jangwani. Elisha aligomaga, akamwambia nisubiri hapa. Sasa no, tunaenda wote. Alimwambia nisubiri hapa, akaanza kutokomea jangwani. Mnajua hiyo story, akakaa chini ya mretemu. Nakumbuka ile habari ya mretemu. Nakumbuka tulienda tukatafuta mretemu unavyofanana.
Yeah.
Sio eneo ambalo unaweza ukatafuta kivuli. Akalala pale. Alipolala pale akasema bora nife, niue. Niue. Anamwambia hivyo Mungu, niue, mimi sio bora kuliko nini nini. Tatizo ni mtazamo. Shujaa ambaye ameua watu 400. Shujaa ambaye ameliita jina la Bwana moto ukashuka. Sasa hivi anasema niue, niue. Mtazamo umeshaharibika. Okay. Mungu alipomsikiliza akagundua hiki kinachoongea ni njaa. Kuna wakati njaa ikiingia huwa inaharibu mtazamo. Njaa ni mbaya sana. Huwa inaharibu mtazamo. Njaa ni nini?
Ni mbaya sana.
Mbaya. Kwa hiyo Mungu akaleta msosi kutoka mbinguni akamwambia kula. Tatizo hilo la kusumbua ni njaa. Akala. Biblia inasema alipokula akalala akajinyoosha. Yaani amegoma kufarijika. Yaani ameletewa chakula badala ainuke. Ukila si unataka uinuke ufanye ulichotaka kufanya. Lakini yeye akala, hapo akalala akajinyoosha. Kikaletwa kingine tena. Akaambiwa inuka ule, maana safari ni ndefu. Akala. Alipokula ndio Biblia inasema akaenda umbali wa siku 40 kwa nguvu ya kile chakula. Lakini alipoenda umbali wa siku 40 alienda wapi? Akatokomea jangwani zaidi. Yaani sio alirudi mjini, akaenda jangwani zaidi. Alipofika jangwani akatafuta mapango, akaingia kwenye mapango. Yaani anatoka kwa watu, anaondoka waliko watu. Wewe ni nabii kwa ajili ya watu, huku pangoni unafanya nini? Akaenda akakaa kule, hadi sitaki nionwe na watu. Tatizo ni mtazamo. Bwana akamtokea kule kule pangoni. Akaambia unafanya nini huku? Unafanya nini hapa Elia? Hapo anajifanya wa kiroho. So baada ya hapo Mungu akagundua, oh, shida ni kichwani. Siwezi endelea kufanya kazi na mtu ambaye mtazamo wake umeharibika. Akamwambia okay, naona umependa kufa. Sasa this is what you will do. Kabla hujafa na upako, chukua mafuta, nenda kamanoint nani? Hazaeli sijui, alafu muanoint Yehu, muanoint na Elisha.
The Moloyo Yehu.
Sasa kwenye Elisha pale, kama una akili timamu unagundua hii tayari Mungu ameshanitema. Awe nabii mahala pako.
Mfano rahisi mtaelewa. Mfano rahisi mtaelewa. Aliyekuwa anaitwaje? Anaitwa sijui mkurugenzi wa habari wa Ikulu. Alikuwa Jafari Haniu.
Mm.
Sasa akaandika uteuzi wa rais wa msemaji wa Ikulu mpya. Yaani umepewa kazi, andika. Unaelewa maana yake? Umeandika barua yako ya kufukuzwa kazi.
Mm. Yeah.
Ndicho alichofanya Jafari Haniu, alijiandikia barua ya kufukuzwa kazi. Sasa alichofanya Elia, anaambiwa ka anoint mtu mahala pako. Maana yake mzee, wewe kazi ishaisha. Kwa nini? Hata uwe na upako vipi, una mtazamo mbovu, Mungu afanye kazi na wewe. Mungu afanye kazi na wewe. Hata uwe mwana maombi vipi, una mtazamo mbovu, Mungu afanye kazi na wewe. Hata uwe na karama vipi na mtazamo mbovu, Mungu afanye kazi na wewe. You are so gifted, you are so talented, lakini mindset, paradigm ni mbovu. Unaanza kuanza kujiua, unaanza kuanza kufa. Sehemu yako ya kupumzika, baadaye ukapumzike beach, unapumzika jangwani. Hiyo ni akili sawa sawa? Jangwani ni sehemu ya kupumzika kweli? Wewe ukiambiwa atafute sehemu ya kulala, unaenda kulala jangwani, mchanga una moto. Hiyo ni akili sawa sawa? Mungu anasema kichomi huyu, hata hajui sehemu ya kupumzika. Wewe unapumzika beach wewe. Mtazamo ni mbovu tayari. Anasema okay, nimekuruhusu ufe. Ukiwa na mtazamo mbovu, kufa ni ruksa.
Mm. Mm.
Nimesema ukiwa na mtazamo mbovu, kufa ni ruksa.
Mm.
Ukiwa, nisikilize, sio tu kufa hiyo ambayo mmeshtuka. Maana wengi sana mnaogopa kufa hivyo. Lakini ukiwa na mtazamo mbovu juu ya hiyo biashara, hiyo biashara kufa ni ruksa.
Yeah. Yes, sir.
Ukiwa na mtazamo mbovu kuhusiana na ndoa, hiyo ndoa kuvunjika ni ruksa.
Ni ruksa.
Ukiwa na mtazamo mbovu kuhusu afya, afya yako kufa ni ruksa. Kinachotunza divai ni mtazamo, ni kiriba ndio ambacho kinashikilia hiyo divai.
Yes. Yes.
Ndio maana Barnaba alipoambiwa anakoa, unaumwa, akitaka kusema anaumwa inagoma. Nini? Mtazamo wake unamzuia.
Mm.
Ninakoa lakini siumwi. Nakoa lakini siumwi. Nasikia hata yuko very careful anapochagua maneno. Asemi tuna athma ukoo wetu. Wewe ni Myuda, ukoo wa Yuda athma imetoka. Kwa hiyo akaruhusiwa kufa. Kama unataka vitu visife, shughulika na mtazamo.
Fikra. Yeah.
Nimesema shughulika na mtazamo.
Yes, sir.
Nimesema nenda shughulika na mtazamo.
Amen.
Na mtazamo sahihi ni nini? Ni vile Mungu anavyokutaja saa hiyo. Huo ndio mtazamo sahihi.
Mm.
Neno linavyokusema, huo ndio mtazamo sahihi. Haleluya. Jambo la mwisho, shetani akitaka kukupiga huja kwenye mtazamo. Shetani akitaka kuyashambulia maisha ya mtu, shetani akitaka kumgandamiza mtu, shetani akitaka kumpiga mtu, anakuja kupiga mtazamo. Ukiangalia Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema Mungu wa dunia hii ambaye amepofusha fikra zao, sio macho, fikra. Shetani akitaka watu wasiokoke anakuja kupotosha fikra, kupofusha fikra.
Fikra.
Kwa hiyo ugomvi ambao adui anafanya, Wakorintho wa pili 4:4, anafanya na fikra. Adui akitaka kuja kuharibu nyumba, haji kuharibu nyumba, anakuja kuharibu fikra kuhusiana na nyumba. Adui akitaka kuonea eneo la uchumi, anakuja kupiga fikra zako kuhusiana na uchumi. Ndio maana unashangaa mtu anasema unaweza ukatajirika hivi bila kuroga. Yaani maana yake utakaa utajirike. Waone wanajenga nyumba nzuri. Hao wanajenga nyumba nzuri, hawana raha. Yaani nani alikwambia kama vile kukosa raha ndio msingi wa kujengea nyumba? Unaweza ukaishi kwenye nyumba nzuri alafu una raha. Naweza. Kwa hiyo adui anakuzuilia usijenge nyumba.
Anaweka mawazo mabaya kuhusiana na nyumba. Wengine adui amewazuilia kuhusiana na ndoa, amekupa mawazo mabaya kuhusiana na ndoa. Wengine adui amewazuilia kuhusiana na ustawi wa kiuchumi, amekusemelezea maneno fulani mabaya. Sasa sisemi unaweza kuwa mtazamo mbaya kwamba hiyo ni ya kishetani, lakini nyingine ni ile kukuchelewesha. Kuna vita ya kukuchelewesha. Anakuambia wewe ni mpaka miaka 40. Wewe ni mpaka miaka 40 ndio wanaweza kufanya hiki kitu. Kwa hiyo unaishi unasubiri ufikishe miaka 40. Hapo unafanya unasubiri 40. Na wengi ndio wako namna hiyo. Wanasubiri wafikishe umri fulani ndio wafanye mambo fulani. Nikwambie mtu wa Mungu, mambo hayaendani na umri. Mambo hayaendani na umri. Havina uhusiano. Havina uhusiano. Mungu hatishwi na umri. Ndio maana Yeremia alipoenda akaanza kumwambia Mungu, hivi umesoma cheti changu cha kuzaliwa kweli? Maana unaniambia mimi ni nabii. Akamwambia mzee, wewe unasomaga vyeti vya kuzaliwa? Mimi si mtoto. Akamwambia shut up. Utaenda kule nitakapokupeleka. Utasema nitakachokuambia, acha kuniambia mambo ya vyeti wewe. Na wengine Mungu mnamwambia hivyo. Mungu unanionaje? Mimi niko mwembamba hivi, ninenepe nenepe. Niwe na kitambi kwanza. Hallelujah. So adui akitaka kukupiga anakuja kupigana na mtazamo.
Amen.
Ukiangalia kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza kuendelea, nitainarrate hiyo story, na Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Unaona hizi ni scenarios mbili, lakini kuna mtu mmoja ambaye ni constant. Shetani ndio constant. Na of course ile ya kwenye Mwanzo kuna Adamu wa kwanza, hii ya kwenye Mathayo kuna Adamu wa pili. Alafu mbinu yake ni ile ile. Mbinu anakuja kutumia ile ile. Shetani hana mbinu mpya. Ndio maana Paulo anasema hatukosi kuzijua hila zake. All the tricks. Alafu niwaambie shetani wa zamani sana. Mnajua hivyo? Yaani hamna shetani mpya. Sio shetani wa mwaka 80, no. Shetani wa zamani. Shetani wa zamani, yaani mbinu anaojua ni effective ni ya kuja kugombana na mtazamo. Anasema eti Mungu amesema msile matunda yote. Mama akaanza kutiririka. Sasa no. Mungu alikuwa anajua mkila mtakuwa kama Mungu. Mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Na naruhusu kwa dakika 5 nifanye exposition hilo eneo.
Yeah.
Adamu na mke wake waliumbwa kwa mfano wa Mungu tayari.
Yeah.
Kwa hakuna kuwa kama Mungu ambako.
Mm.
Ile ambayo anaisema mtakuwa kama Mungu sio ile ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu.
Mm.
Nisikize, anasema kuna sifa anaielezea kuwa kama Mungu, anasema mkijua mema na mabaya.
Jua mema na mabaya.
Actually tafsiri halisi sio mkijua, ila mkiamua mema na mabaya.
Mm.
Taielezea. Mwenye uwezo wa kuamua seti ya mema na seti ya mabaya ni mmoja, anaitwa Mungu. Ndio ambaye anaamua haya ndio mabaya na haya ndio mema. Kwa hiyo wale ambao wanataka sio kuwa kama Mungu, kuwa Mungu, maana yake wanataka, kwa sababu Mungu ameshasema haya msile, haya mle. Adui anaambia no, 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 you can decide. Mnaweza mkadecide ya kwamba haya mle na haya mle. Sasa huyo ni Mungu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Nikwambie kuna vitu ambavyo Mungu amesha prescribe tayari. Ukianza kusema kile ambacho Mungu amekisema ndio, wewe ukasema sio, maana yake wewe ni Mungu pia.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Umeelewa hiyo?
Mm.
Roho Mtakatifu nipe lugha. Wengine wanaonyesha kabisa ndio wajua. Anachosema kwamba mkijua mema na mabaya hamaanishi kujua usiibe, usinini, haya ndio mabaya. Mpende jirani yako, mpende Mungu wako, haya ndio mema. Anayeamua ya kwamba mpende jirani yako ndio mema, mpende Mungu wako ndio mema, anayeamua hivyo ni Mungu.
Sasa anatakiwa aje Mungu mwingine aseme, mpende jirani yako ili ni baya. Mpende Mungu wako ili ni baya. Usizini ili ni jema. Mwenye uwezo wa kuyapindua hivyo ni Mungu. Ndio maana kuna watu ni miungu wao wenyewe. Unakuwa Mungu wa nafsi yako mwenyewe. Mungu amesema wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Alafu ukusanyiki. Hey, ongera Mungu. Mungu sifiwe. Wewe ni Mungu. Ongera. Unaamua nini ni kibaya, nini ni chema. Tayari ni Mungu. Sasa mtazamo aliokuja kuweka ndani yao ni kwamba Mungu anawaonea wivu tu. Pigeni hiyo mambo. Kula hiyo kitu. Adui siku zote huwa anasababisha uone hivyo. Unafundisha vijana, kuna vitu unawafundisha vijana. Naambia halo, mahusiano. Mnapotaka kuanza mahusiano, njoo ongea na watu waliowatangulia kwenye hii njia. Mnaona kama tunawabania. Hawa hawajui, sisi tunajua. Najua ku fall in love huyu. Nisha fall in love muda. Si unaona na mrembo hapa. Naweza nikakusaidia hii njia. As a result una fall in love, alafu una fall in sin. Unasikia? Kwa sababu hujaja kwa watu ambao wamekutangulia kwenye hii njia.
Nini?
Wakwambia halo, ukipita hii itakuwa mbaya.
Inafanya kazi.
Pita hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi.
Kisima.
Unaona kama tunakubania.
WELD.
Au unapigwa kibuti. Pale kwenye kibuti, sasa unaachwa. Unapigwa kibuti. Unaachwa. Ukiachwa unaona kijana wangu anakonda hivi. Ni nini? Anakonda, unajua yuko kwenye siku 40 za maombi. Anakonda, kumbe kaachwa. Hawezi sasa kuja kusema.
Yeah.
Atasemaje ameachwa wakati hujui hata kama alianza mahusiano. Anakonda hivi. Anakondeana. Suruali ni ile anavaa mkanda mpaka hii mifuko ya nyuma inakutana hivi. Amekonda, ameachwa. Unashangaa wakati tunaomba namna hii, shangaa mtu anakuja madhabahuni unafikiri anampenda Yesu. Kumbe anaugulia maumivu ya kuachwa. Haleluya.
Amen.
Usifikiri Mungu anakuonea wivu akikuzuilia kitu ni kwa faida yako.
Yes sir.
Usifikiri waliokutangulia njia wanakuonea wivu. Kule Mwanza, Baba Pastor Goodluck mara kadhaa, hasa kwa mabinti, huwa anawaambia, halo, ukipata kijana njoo, njoo hapa. Sio ile umtambulishe rasmi, njoo uni, si baba yako. Naambia mzee, kuna huyo kijana. Mimi si ni mwanaume, najua wasanii wanakaaje, najua. Naweza nikamwambia hicho kichomi. Sema na nacho. Naweza kumwambia huyo ni wa ukweli. Au huyo ni kama yuko kwenye transition ya kutoka kwa kichomi kwa ukweli. Naweza nikamuita nikampanga akakaa vizuri. Ndio kazi ya baba sasa. Sasa kuna binti yuko huko kaopoa, mwingine akajaga kumuokokesha. Yesu tena ukaokoke. Wakikuona pale umeokoka kwenye kutambulisha itakuwa kazi rahisi. Akaja akamuokokesha kwenye ibada ya vijana. Mimi ndio nikawa na jukumu la kuongoza sala ya toba kwa mafuta ya Bwana. Ndio mara ya kwanza kuja kanisani, kijana mmoja anafanya kazi, nani sije nikasema wapi, ofisi fulani huko ya maana. Wanaotaka kuokoka akaja, ndio aliokoka peke yake hiyo ibada. Ongoza sala ya toba. Baada tu ya hapo, baada ya kuokoka akachukuliwa akapelekwa ofisi ya mzee. Senior pastor. Ni mchumba wangu kuja kumtambulisha. Ameokoka ndio. Lini? Leo. Unagundua hii game ilikuwa imepangwa. Hii game ilikuwa imepangwa.
Tumepigwa.
Sasa unajua mimi ningependa binti yangu uolewe na mtu aliyeokoka. Mtu ambaye anafundishika. Leo. Ningependa. Sasa wanajua hivyo, kwa hiyo inabidi wamlete. Ameokoka lini? Leo. Muda gani? Jioni. Yaani wameenda kwenye ofisi ya baba saa 1. Mtu ameokoka saa 12:45. Kwa hiyo ana robo saa kwenye wokovu.
Haleluya. Sasa si afundishwe mafundisho ya waamini wake. Nitakuwa namfundisha mimi baba. Dada akawa minister tayari. Mchungaji anaweza kufundisha madarasa ya waamini wapya. Maombi hayo yanakuja, nitamfundisha mimi kuomba. Sasa mimi ukiniletea ukaniambia mtu ameokoka leo, mimi naweza nikabisha ameokoka. Yaani mimi na kipimo cha ameokoka au amefanya usanii. Sina hicho kipimo. Sasa ameokoka inabidi nikubali. Wakaoana. Miaka ikaendelea, sio inaendelea. Ikaendelea. Miwili mbele pale. Naona binti anakonda. Alikuwa mtoto mzuri, binti mrembo. Naona anakonda, anapauka. Anasema ndoa ni kuzimu. Sasa ninaweza kukushauri usiingie kwenye ndoa. Ila ukishaingia huwa sikushauri utoke. Nitakufundisha namna ya kumfundisha kuomba. Si ulisema unaweza kumfundisha, labda hujamfundisha vizuri. Nitakuelekeza namna gani umfundishe kuomba. Yaani uogelee hilo joto. Tabia Bwana anaipima imani yako mwanangu. Binti yangu, neno linasema. Yaani hapo naendelea kukufundisha udumu kwenye hiyo ndoa. Namna mimi sijafundishwa namna ya kuambia watu watoke.
Narekodi.
Nifanyie usanii wakati unaingia. Nitakufanyia usanii hutatoka. Hallelujah. Mwingine akaamua kumkomesha kabisa mchungaji. Walikuwa wanaitwa daddy's daughter sasa. Yaani vijana wa kiume pale kanisani kuna wadada fulani, they were fine girls, fine girls. Yaani vijana wa kanisani wakawa hawawezi kuwafuata. Wanawapenda lakini hawawezi kuwafuata. Baba akisimama, hey, daughter fulani simama. Basi vijana wakasema, daddy's daughter, kugusa wale ni kazi. Sasa daddy's daughter mwingine, yule mmoja, huyu ambaye sijui hata yuko wapi sasa na ndoa yake. Huyu daddy's daughter mwingine. Huko akaja na story yake nyingine nyingine huko. Akaamua olewe huko akaondoka. Naambia sio sawa sawa. Baba akasema, huu muziki. Nenda kwa mchungaji wako wa vijana. Kuja kwa mimi nimemsikiliza ile issue, nikamwambia hii sio. Hii sio. Hii itakula kwako. Akaenda kwa mzee. Mchungaji wako wa vijana ameniambia hii hapana. Ndio hivyo hivyo. Uliomaliza na mchungaji wako wa vijana ndio hivyo hivyo. Sasa lakini baba. Baadaye akamblock baba, sijui nini nini, akaanza kufanya fanya huko mambo. Mzee anakuja kusikia engagement, anaona kwenye mitandao nini nini. Mzee anaambiwa baba, yani kama wiki moja kabla ya ndoa, nimeamua nitafungia ndoa huku na nini na nini. Sasa sawa. Anachougulia huko. Anachougulia huko. Anaugulia fever ya hali ya juu sana. Ya hali ya juu sana. Akajiondoa na kwenye mitandao ambayo alikuwa ametublock, akajitoa kwanza, apumzike. Akosa muda wa kutype Facebook walo. Unasikia Frida? Ile kitu ni noma sana. Tusikilizeni, usifikiri tunawaonea wivu. Mimi nakuoneaje wivu wakati na mimi na mrembo wangu hapa? Nakuwa nakuoneaje wivu sasa? Sio kwamba yani jioni ukija ukaniambia kuna huyu msichana. Sio kwamba mimi nataka nikuwahi. Mimi naye tayari nakuwahi wapi sasa? Sio kwamba nakuonea wivu. Kwamba pastor ananibania, labda anataka yeye akaoe. Mimi nikaoe wapi? Mimi nishaoa. Nakusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikilizana watu wa Mungu.
Amen.
Sasa huyu Hawa na mume wake, tunarudi kwenye habari. Walifikiria kwamba Mungu anawaonea wivu, ndio mtazamo uliopandwa ndani yao. Kwa hiyo wakajiona wajanja kula, wanamtime Mungu. Wakala kabla hajaja. Wakamwahi. Wanafikiri nini? Wamemzidi akili. Kumbe walikuwa wanakula mauti yao. Adui kazi yake huwa hakulishi tunda. Anaharibu mtazamo, alafu tunda unaenda kula wewe. Adui ndio anafanya hivyo. Huwa hakusukumi kwenye dhambi, anaharibu mtazamo wako, alafu dhambi unafanya wewe. Alimfuata hivyo hivyo Bwana Yesu. Amaliza kuomba, anamwambia geuza, wewe si mwana wa Mungu wewe. Anamjaza kwanza hewa. Anamwambia geuza mawe yawe mkate. Geuza mawe yawe mkate. Yesu pale akasema, mimi ni mwana Wa Mungu, mawe geuka. Angekuwa alishajiharibia kabisa.
Yeah.
Kwa sababu hakuhitaji kuprove, kugeuza chochote ili mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Mawe yawe mawe, yawe mkate.
Mm.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mm.
Ile sijui miliki yote hii ukinisujudia nini na nini. Na Yesu anambia toka hapo. Alichokuwa anapigana ni mtazamo. Miliki ndio Yesu alikuja kuichukua. Ila alikuwa anapewa hapo njia rahisi. Alikuja kuichukulia pale msalabani. Ndio akashuka akamwambia okay, kule ulinilingishia. Akashuka kuzimu akampiga kabali akachukua funguo akatoka nazo. Akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mm.
Lakini shetani akawa anajua, akataka mgonge shortcut hapa. Ni nini anaharibu mtazamo? Kuna hatima kubwa sana umepewa mbele yako. Alafu adui anakuambia the easiest way ni hii hapa, piga tu hii hapa, piga hii hapa. Na kumbe ungepita ile ya msalabani ungeenda ukachukua funguo kabisa. Tunasikizana watu wa Mungu? So adui akitaka kupigana na wewe, anapigana na mtazamo.
Amen.
Hebu weka mkono wako kichwani, sema Baba, ninapokea mtazamo wa neno lako.
Baba, ninapokea mtazamo wa neno lako.
Ninakubaliana na vile ambavyo neno lako linanitambulisha.
Ninakubaliana na vile ambavyo neno lako linanitambulisha.
Neno lako linanitaja ya kwamba ninayaweza mambo yote.
Neno lako linanitaja ya kwamba ninayaweza mambo yote.
Yote maana yake ni yote.
Yote ni maana yake ni yote.
Katika wewe unitiaye nguvu.
Katika wewe unitiaye nguvu.
Neno lako linanitambulisha ya kwamba hakuna silaha itakayotengenezwa kinyume na mimi itakayofanikiwa.
Neno lako linanitambulisha ya kuwa hakuna silaha itakayotengenezwa kinyume na mimi itakayofanikiwa.
Ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Neno lako linanitambulisha ya kwamba mimi ni nuru, mimi ni chumvi, mimi ni mleta mabadiliko hapa duniani.
Neno lako limenitambulisha ya kwamba mimi ni nuru, mimi ni chumvi, mimi ni mleta mabadiliko hapa duniani.
Ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Neno lako linanitambulisha ya kwamba kama Kristo ulivyo, ndivyo tulivyo duniani.
Neno lako linanitambulisha ya kwamba kama Kristo ulivyo, ndivyo tulivyo duniani.
Ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ya kwamba neno linavyonitaja ndivyo nilivyo.
Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ya kwamba neno lako linavyonitaja ndivyo nilivyo.
Neno linasema nitajenga majumba, majumba mazuri, na nitaishi ndani yake.
Neno linavyosema nitajenga majumba na majumba mazuri na nitaishi ndani yake.
Ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Neno lako linasema uzao wa mwenye haki utakuwa hodari duniani.
Neno lako linasema uzao wa mwenye haki utakuwa hodari duniani.
Ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Neno lako linasema kwenye Isaya sura ya 8 mstari wa 18 ya kwamba mimi na watoto ambao Bwana amenipa tu ishara na maajabu katika Yerusalemu.
Neno lako linasema kwenye Isaya sura ya 8 mstari wa 18 kwamba mimi watoto wangu tu ishara na maajabu katika Yerusalemu.
Ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Mimi sitendi ishara, mimi ndio ishara yenyewe.
Mimi sitendi ishara, mimi ndo ishara yenyewe.
Mimi sitendi maajabu kwa sababu mimi ndio maajabu mwenyewe.
Mimi sitendi maajabu kwa sababu mimi ndio maajabu yenyewe.
Neno lako linanitambulisha ya kwamba mimi ni mtu wa kabila la Yuda, mtu aliyejaa ufunuo wa neno, mtu aliyejaa roho, ambaye ni mwana simba asiyezuilika.
Neno lako linanitambulisha ya kwamba mimi ni mtu wa kabila la Yuda, mtu aliyejawa ufunuo wa neno, mtu aliyejaa roho, ambaye ni mwana simba asiyezuilika.
Ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Ninaitangazia nafsi yangu ikubaliane na neno la Mungu, ikubaliane na utambulisho wa neno la Mungu kuhusiana na mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninajitangazia nafsi yangu ikubaliane na neno la Mungu, ikubaliane na utambulisho wa neno la Mungu kuhusiana na mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Halafu nisikie Wayuda wakimshangilia Bwana, Wayuda wakimshangilia Bwana. Haleluya! Simama mahali ulipo kwa dakika moja, nataka uanze kusema neno la Mungu linapokutambulisha. Jitaje neno la Mungu linapokutambulisha. Hebu sema kama Myuda, tamka kwa mamlaka, jitangaze neno la Mungu linapokutambulisha. Jitaje neno la Mungu linapokutambulisha. Jitaje neno la Mungu linapokutambulisha. Nataka kuona ukitumia mamlaka ulio
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Makutano ya Tai na Pastor James Kalekwa, ni uhakika wa moyo wangu ya kwamba mafundisho haya yameinua jambo la kiungu moyoni mwako. Iwapo unahitaji ushauri, maombi na maombezi, kupata vitabu na rasilimali mbalimbali za kujifunza neno la Mungu bure, iwapo unataka kufahamu kuhusu ibada za kanisa la New Vine Dodoma, tafadhali wasiliana na ofisi ya mchungaji mkazi wa New Vine Church Dodoma kwa nambari ya simu zifuatazo: 0754 91 77 64. Ninarudia 0754 917764. Karibu tena kusikiliza mafundisho kama haya siku na muda kama wa leo. Mungu akupe amani, utele na utoshelevu. Shalom.